Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa tatu na tunaendelea na tafakari yetu ya maeneo 8 ambako fedha inajificha. Maeneo 8 ambako fedha inajificha. Nishakupa maeneo matatu tayari. Leo nataka nikupe eneo la 4. Na eneo la 4 ni kwamba fedha imejificha kwenye matatizo. Matatizo au changamoto. Changamoto ni fedha au matatizo ni fedha. Kwa hiyo jifunze kuangalia matatizo au changamoto kama fedha. Sio kila tatizo au changamoto limebeba ubaya, mengine yamebeba kukusukuma kwenye kuwa mkamilifu na hivyo kufikia hatima yako. Kwa hiyo angalia matatizo pia kama fursa. Ningeweza kusema karibu kila tatizo ambalo linakuja kwenye maisha yako au changamoto, ndani yake kuna fursa. Angalia hiyo fursa zaidi kuliko kuangalia changamoto ambayo imekupata. Kama ni kwenye jamii pia, angalia changamoto ya jamii ni fursa yako ya kufanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo angalia changamoto kama fursa kuliko kama tatizo, kuliko kuiangalia kama tatizo. Nataka nikupe mfano mmoja ambao si nafikiri mgumu kidogo, lakini utakusaidia. Wengi tunajua Adam na Hawa walianguka, walifanya dhambi wakaanguka. Na wengi tunaiona ile dhambi kama kitu kikubwa ambacho tunakitazama. Wachache sana tunaona ile dhambi kama fursa, kama fursa ya Adam na Hawa kupanda cheo au kuongezeka kwa mahusiano yao na Mungu. Nataka nikuonyeshe hilo leo, alafu kesho tutaendelea na jambo jingine. Sura ya 3 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa 13. Sura ya 3 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa 13, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, msingi sana, unasema, naye akamwambia huyu nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, angalia, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Umeona? Biblia inasema mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, ulipendeza macho na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Mstari wa 7, angalia jambo lililotokea. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kumbuka Ibilisi alichowaambia, aliambia Mungu anajua mkila matunda ya mti huo, ule mstari wa 5, mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari wa 7, baada ya kuwa wamekula, jambo la kwanza ambalo Ibilisi aliwaambia linatokea, wakafumbuliwa macho, wakafumbuliwa macho. Na Biblia inasema mistari ambayo inaendelea, unaona Biblia ikisema mstari wa 24, nikupeleke haraka ule mstari wa 24, mstari wa 24, 22, mstari wa 22, hii sura ya 3. Baada ya kuwa wamekula na Mungu ametokea, kila mtu ametupia mpira mwenzake. Mstari wa 22 unasema, Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu au huyu mtu, angalia, amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akala katika matunda ya mti mzima akaishi milele. Nataka uone ya kwamba Ibilisi alimwambia Hawa, ukila kwanza mtafumbuliwa macho, pili mtakuwa kama Mungu kwa kujua mema na mabaya, tatu hamtakufa. Walivyokula walifumbuliwa macho, mstari wa 7. Walivyokula, mstari wa 22, Mungu mwenyewe, sio Ibilisi, sio Adam, sio Hawa, Mungu mwenyewe akasema, kwa sababu wamekula wamekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Nachotaka uone nini? Kwamba haya mambo ambayo Ibilisi aliwaambia yalikuwa yamebeba dhambi ndani yake kwa wao kula tunda, lakini angalia, yalikuwa yamebeba pia jambo jingine kubwa kubwa ambalo halikuwa uongo. Kuna mambo mawili hapo yalitokea. Moja, Ibilisi kufanya kwa kuwashawishi, aliwaambia uongo na Adam na Hawa wakakubali uongo. Uongo wenyewe ni alipoambia hakika hamtakufa, kwa sababu huo ulikuwa ni uongo. Hiyo ni Mwanzo 3:4, hakika hamtakufa. Mungu aliwaambia mkila mtakufa. Ibilisi akamwambia hakika hamtakufa, na walivyokula Biblia inatuambia of course walipoteza nafasi yao. Ilikuwa ni kifo cha kiroho, wakapoteza nafasi yao. Na kifo cha kimwili pia ilikuwa iwe sehemu yao. Mungu akaamua kuwaokoa kwa kumtuma Yesu Kristo. Sura ya 3 mstari wa 15 alianza pale pale kazi ya ukombozi. Huo ulikuwa ni uongo. Lakini angalia sehemu ya pili, nataka uone. Katika uongo wa shetani na ushawishi wake walivyofanya tendo, jambo la pili lilitokea ambalo lilikuwa ni ukweli. Hili lilikuwa ni ukweli. Mstari wa 7, walivyokula walifumbuliwa macho. Ndicho Ibilisi alichoambia, mtafumbuliwa macho, na kweli walifumbuliwa macho. Mstari wa 22 sura ya 3, wakawa kama mmoja wa Mungu kwa kujua mema na mabaya. Na hili Mungu mwenyewe anasema sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo kufumbuliwa macho, kujua mema na mabaya ilikuwa ni ukweli ambao Ibilisi aliwaambia Adam na Hawa na ukatokea, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa kimaandiko na Mungu analithibitisha. Nataka uone ya kwamba ubaya uliofanyika kwa Adam na Hawa kula tunda ulileta madhara ambayo ilikuwa ni kifo cha kiroho, kifo cha kimwili ambacho Kristo Yesu alitukomboa pale msalabani, lakini ulimsukuma mwanadamu kuwa kama Mungu haraka. Alifumbuliwa macho akawa kama mmoja wa Mungu haraka kuliko labda ratiba ya Mungu, na hili lilikuwa ni jambo zuri kwenye maisha ya mwanadamu. Lilikuwa zuri kwa maana ya matokeo, lilikuwa baya kwa maana ya modality, mfumo ambao Adam na Hawa waliupitia kufika hapo, kwa sababu walipitia kwenye maarifa ambayo sio ya kimungu, kwenye maarifa ya giza. Kwa hiyo msingi wa kufika hapo ulikuwa ni mbovu. Ndio utaona Mungu kule baadaye anaulinda, anaweka kerubi kulinda njia ya kuendea mti wa matunda ya uzima. Kwa nini? Ili wasije wakala, Biblia inasema wakaishi milele. Shida ya Mungu haikuwa kuishi milele. Kwa sababu kama ingekuwa ni shida ya Mungu asiishi milele, Mungu asingekumtoa mwanae kuja kufa msalabani ili atupe uzima wa milele. Kwa sababu ndicho Kristo Yesu alichokuja kukitafuta, tuwe na uzima wa milele. Kama Mungu alikuwa anataka tusiishi milele, kwa nini amtume mwanae aje kutupa uzima wa milele? Ni wazi ya kwamba uzima wa milele haukuwa shida ya Mungu. Shida ilikuwa ni kwamba wataishi kwenye uzima wa milele kwa msingi ambao sio wa kimungu, kwa maarifa ambayo yametoka kwa Ibilisi. Ndio maana Biblia inasema Hawa alivyoona ule mti wafaa kwa maarifa. Maarifa ambayo yalikuwa yametoka kwa Ibilisi ilikuwa ndio msingi wa wao kusukumwa kuwa kama Mungu na kufunguliwa macho. Na Mungu hakutaka hilo litokee, kwa sababu ingekuwa kwenye msingi mbovu. Alitaka tutokee kwa msingi ambao ni wa kwake, Kristo Yesu mwenyewe. Ndio maana alikuja akafa msalabani ili awe tunda la uzima. Ufunuo anatuambia kila atakayekula sasa awe na uzima wa milele, kwa sababu amekula katika msingi ambao ni sahihi. Nataka uone ya kwamba matatizo yamebeba vitu viwili. Yamebeba ubaya inawezekana ndani yake, lakini ndani ya kila tatizo kuna fursa inawezekana wewe kujifunza. Hawa walifanya dhambi, ni kweli, lakini dhambi ile ikafanya sisi sasa kila mtu ambaye anamwamini Kristo Yesu awe sehemu moja na Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema, ukiokoka waketi mkono wa kuume pamoja na Kristo Yesu. Efeso 2:6, unawekwa sehemu moja na Kristo alipo. Alipo Yesu ndipo wewe ulipo. Hiyo ni nafasi ambayo tumepewa baada ya anguko. Kwa hiyo anguko lilitusukuma haraka kuwa kama Mungu, lilitusukuma haraka kutupa nafasi ya kukaa sasa karibu na Mungu. Kama Mungu aliona ametuacha wenyewe na tumeanguka, sasa awe pamoja na sisi muda wote. Biblia inasema kwenye Wagalatia 3:27, aliyeokoka, waliobatizwa pamoja na Kristo amemvaa Kristo. Tunakuwa ni kitu kimoja. Ndio sala aliyotuombea Injili ya Yohana sura ya 17, tuwe ndani yake na yeye ndani yetu. Nini kilisukuma? Dhambi ilisukuma tufike hapo. Matatizo ambayo yanakuja kwenye maisha yako usiangalie tu kama matatizo, angalia pia fursa ambazo zimebebwa na hayo matatizo. Angalia fursa ambazo zimebebwa na hayo matatizo. Sikitika ya kwamba umeanguka, tafuta kitu ambacho umejifunza cha kukusogeza mbele. Usianguke tena hapo, lakini kuna kitu lazima utakuwa umejifunza cha kukusogeza mbele na kuwasaidia wengine ambao wanakuja kwako ili waweze kusogea mbele. Mungu akubariki sana. Kesho nitaendelea kupanua eneo hili la matatizo kama fursa au kama eneo ambako fedha imejificha. Tutaendelea kuangalia changamoto jinsi ambavyo zimeficha fedha. Usitafute fedha utapata tabu sana. Tafuta changamoto. Changamoto zimebeba fursa ndani yake. Mungu akubariki, tuonane kesho muda na saa kama hii. Usiache kufuatilia vipindi vyetu vingine ambavyo vinaruka siku ya Ijumaa saa 9, kipindi cha Uzima Katika Neno na masomo mbalimbali kwenye akaunti yetu ya YouTube. Subscribe, weka notification na share na wengine ili waweze kupata neno la Mungu. Tuonane kesho. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.